Mimi naitwa Ajida Abdullah, niko na Isa, jamaa ambaye anashughulika na maandalizi ya hapa katika Wasafi Festival katika sound check. Tapiga naye story, lakini kuna vitu ambavyo inabidi atujuze bana, maana nimemkuta akiwa na moto sana. Inakuwaje bro?
Na safi safi.
Mishe zinasemaje?
Nashukuru Mungu safi.
Maandalizi?
Maandalizi yako safi, mpaka sasa hivi ulinzi uko safi, watu mjiandae kwanza muwai sana.
Kuna wakati naingia nimekutana na shikeshike hapa, mwizi anapigwa na wewe ukiwa huko mbele. Ilikuwaje?
Hii ni maana ya Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji ambao kwanza uje ili uwe salama. Ila ukiwa salama kuna watu ambao maisha yao ni yako mifukoni kwa watu. Kwa ukija hapa kwanza ulijua hilo, lakini ili swala mkuu wa mkoa RC amesema liko vizuri zaidi kwa sababu leo show haijaanza, ndio maana watu wameanza kidogo na watu bipo na watu hao wajua waga wanatumwa waje waharibu shughuli, ila kesho vituo vyote vitahamia hapa na madefender wote yatakuwepo hapa. Kwa hiyo watu ambao leo kidogo wanazingua zingua hapa kidogo ni watu wachache kidogo tu, watu kama wale watatu. Mimi mwenyewe ni mwadhibiti kwa sababu mimi ni askari kimvuli wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ni mwadhibiti na ulinzi utakuwa ni wa kutosha sana. Kwa hiyo mtu yote usitishwe na usiambiwe suni, yani ulinzi ni wa kutosha na uje mapema, na ile 10,000 yako uliotoa Diamond haichukui. 90% inakwenda kwa watu wa moyo na inakwenda Mwananyamala pale kwa watu ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo ndugu yangu, unachangia show ya kesho, lakini unapata burudani, unapata thawabu na unapata kumsaidia mtu ambaye hajiwezi. Ambapo fikiria ni raha gani ambayo iliyokuwepo. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia, wale wa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na balaa zito ambalo linataka kufanyika kesho, una lipi la kuwaambia?
Kwanza niwape angalizo kwamba hii ni show ya kwanza kufanyika Tanzania. Show ambayo inaanza saa 1. Siye kuona. Hatuja kuona mimi ambaye nasafiri kidogo nikiwa Denmark wapi China Guangzhou naona kule, lakini hapa siye kuona. Hapa itakuwa ni show ambayo tofauti sana. Show ambayo ina maajabu mengi. Ina wasanii ambayo waliiti kipindi hicho lakini hawakuona kitu. We ambu fikiria leo kuja kumuona MB Dogg. Leo fikiria kuja kumuona una tati unakwenda shooting, kumbe unakwenda kufanya booking, mbona ujitangazi kuwa wewe hivi sasa unauza ili kuwa save masela wafae kujiuguza. Bwana, hebu angalia Kiroboto. Huyu ni mtu ambaye alipata vibe kubwa sana, lakini palikuwa kuna hela ya muziki. Sasa yupo kesho, njoo mchangie Juma Nature, njoo ufurahi. Inspector Haruni atakuwepo, mtu mzima atakuwepo hapa, mwananchi yake, msanii ambaye kuna umaarufu na kuna walwatan.
Amwelewa hapo? Kuna umaarufu na kuna ualwatan. Alwatan ni mtu ambaye unamjua afu hujawahi kumuona. Mfano kwa Azizi Ali pale Mtoni Mtongani. Unamjua Azizi Ali? Yule ni Alwatan. Kwa hiyo sasa hivi Diamond ni Alwatan. Yaani kishavuka kwa umaarufu. Wengi wanamjua lakini hajawahi kumuona.
Bwana, shika hiyo. Kuna maarufu alafu kuna alwatani. Kwa mujibu wa jamaa ametuambia Diamond ni alwatani. Na hisi tunaweza tukaanza kuitumia. Tusimwite Diamond superstar, tumuite alwatani Diamond.
Alwatan.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Na one love kaka.
Au sio?
Pamoja sana.
Bwana, poa bwana. Mimi naitwa Ajida Abdullah na hii hapa ni Mtanzania Digital.